Asante. Bana, labda tu niwaambie hichi Kigoma kwenye Simba Day kwa mara ya kwanza safari hii kitatumbuiza. Kwa hiyo mjiandae kula ngoma za asili ndani ya Simba Day safari hii. Mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii sasa kumleta kwenu msanii mkuu ndani ya Simba Day kutoka WCB, si mwingine ni
Huo ndio ukubwa wa Simba, huo ndio ukubwa wa Simba. Kama hutaki endelea kuwa mjeuri, huo ndio ukubwa wa Simba. This is Simba, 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 Simba. Jamani, hatari balosu, hii hatari. Kesho wataiga tu, wataiga kesho. Angalia walivyofanana, utafikiri mtu na mdogo wake hapo, hatari. Walivyofanana na mama Babla, utafikiri mtu na mdogo wake. Oyo, mikono kwake kwa dogo. Wewe
Asante. Amewasili, amefika. Huyu ndiye atakuwa msanii mkuu kwa upande wa burudani kwenye siku ya Simba. Kama kuna msanii bora nchi hii, kama kuna msanii bora Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi, kushinda Zuchu niite mweu. Nimekaa pale, atakwenda kufanya balaa zito, atakwenda kufanya balaa kubwa, na ninyi mnajua WCB hawana kazi mbovu. Kwa hiyo wana Simba, kwa shilingi 5,000 yako, kwa shilingi 10,000 yako, kwa shilingi 20,000 yako, kwa shilingi 200,000 yako, kwa wale wa Platinum, unakwenda kumuona Zuchu. Jiulize tu, Zuchu akifanya onesho lake unapaswa kulipa kiingilio shilingi ngapi? Lakini kupitia Simba shilingi 5,000 yako, wala lako, na kwenda kumuona Malkia Zuchu anafanya balaa zito. Kwa nini Zuchu? Tumejiridhisha na ubora wake, tunaamini katika kazi zake, lakini mwisho kabisa ni familia yetu. Litakufa jitu siku hiyo. Zuchu, karibu sana Mbagala. Wana Simba wa Mbagala na Tanzania kwa ujumla wanataka kukusikia. Kwanza uwasalimie, lakini kwa pekee kabisa uwaambie utakwenda kuwawashia moto tarehe 8 pale Benjamin Mkapa.
Mama hatari,
Karibu mama.
Mambo vipi?
mambo poa,
Bwana hawajasikia bana. Mambo vipi?
mambo poa, nguvu moja, nguvu moja,
Simba! Simba! Tukisema nguvu moja na mkono unakuwa juu.
oh mama, nguvu moja.
Simba! Namna hiyo. Niseme tu hatujakaa kinyonge. Nimefurahi sana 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 kwamba jambo hili kwa mara ya kwanza linazinduliwa hapa kwenye Waswahili na wenye mji wao wenyewe. Na niseme tu kuanzia leo mpaka kufikia kilele ya Simba Day ni hatulali na watatuchoka.
Hiyo oyo, mikofi
Niwafundishe kibwagizo kimoja tu kuwatumia ujumbe ndugu zetu.
Tupe mama.
Yakiwashinda mrudi tutawapokea.
Mama. Ehe, twende faida.
Yakiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Akiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Twende, yakiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Akiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Kina nani waite? Kina nani? Kina nani?
Waite, waite, waite.
Kina nani? Kina nani? Kiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Kiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Yakiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Kiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
This is Simba.
Simba.
Hatuongei sana, tukutane tarehe 8 uwanja ni Mkapa, na siku hiyo shida za vikoba, shida za kero za kifamilia tuziache getini pale, tunakuja kula raha, tunakuja kuenjoy.
Oyo.
Thank you so much, nawapenda sana.
We mama, tunalitaka hilo lisitoke.
Mmemuona na msanii lazima ang'ae, sio msanii unakuwa na ukungu.
Umetisha.
Ebana, kilichobaki hivi sasa ni kwenda kuzindua logo yetu ya Simba Day, na baada hapo shughuli yetu inakuwa imeishia hapo. Tutabaki tunatumbuiza hapa kwa wale ambao tumezoea kumwagilia moyo. Ladies and gentlemen, sasa nipende kumshusha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, mwamba kabisa, Barbara Gonzalez, akiongozana na the main artist wa Simba Day Zuchu kwenda kuzindua logo ya Simba, na baada hapo tafsiri yake ni rahisi tu ya kwamba tumeuanza msimu mpya wa Simba Day, tamasha kubwa, tamasha la kwanza Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea kwenye ghuba ya Uajemi hadi kusini mwa Afrika. Karibuni.
Huku wakati Kigoma kinaendelea kuwaka, washa. Oyo.
Haya ni mapenzi,
Jamani, tuliobaki tutaendelea tutakigonga Kigoma hapa mpaka vijana wamerudi.
hayo ni mapenzi. Tuko naye tangu naye anaitwa Ahmedi. Mashallah.
Jamani, naomba tusiingie huku kwenye uwanja. Jamani, naona watu mmezidi kuwa turudi wengine.
Mwacheni Ahmedi azungumze na Zuchu. Ya Mungu mengi huwezi kujua, lolote linaweza likatokea. Huyo ni Ahmedi, na kunaga Ahmedi ovyo ovyo.